Asante sana mtazamaji wa Famara TV Online na msikilizaji pia ambao unatufuatilia kila siku. Leo na kusogezea story moja ambayo imemake headlines kubwa sana katika sekta ya michezo nchini Tanzania, ambapo kamati ya maadili ya TFF yamfungia maisha Michael Wambura kutokujihusisha na soka. Kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF imemfungia maisha makamu wa rais wa shirikisho hilo Michael Wambura kutokujihusisha na masuala ya soka kwa makosa matatu. Taarifa ya TFF imesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa kwa mujibu wa kifungo cha 73(1)(c) cha kanuni ya maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Hii ni baada ya kikao cha jana ambacho pamoja na mambo mengine kilimjadili Wambura aliyefikishwa kwenye kamati hiyo kwa makosa matatu ya kupokea fedha za TFF, malipo yasiyo halali, kugushi barua na kushusha hadhi ya TFF. Wambura amefikishwa kwenye kamati ya maadili na sekretarieti ya TFF baada ya kamati ya ukaguzi kukutana na kupitia mambo mbalimbali ya ukaguzi na suala hilo la Wambura kuonekana linatakiwa kufikishwa kwenye kamati ya maadili. Akizungumzia hatua hiyo, Michael Wambura amesema kwamba kamati iliyomfungia haina mamlaka kwa sababu yeye anawajibika kwenye kamati ya utendaji na mkutano mkuu. Wambura amesema kwamba kwa sasa anasubiri barua rasmi kutoka kwenye kamati hiyo ili aweze kuchukua hatua kamili. Hii ni Famara TV Online. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu kupata stori zote hot na kubwa ambazo zina trend katika uso wa Tanzania pamoja na duniani kote. Mimi ni Fabian Fanuel, the Big Boss.